Wanayanga kwa upande wao wanaona kama mtelezo tu hivi, wanakwambia kwamba sisi tunateleza kulingana na aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo majira ya saa 11 kamili za jioni kwa siku ya hii leo. Ni mechi dhidi ya Asas Djibouti, mechi za raundi ya awali kabisa kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na tayari kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameshakiandaa kikosi chake ambacho anaamini kabisa kikosi ambacho kitakuwa cha mauaji. Hii ni kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa anauona ndani ya kikosi chake, na tayari kikosi ninacho hapa, lakini amekuja na mabadiliko machache kulingana na kile kikosi ambacho kilianza kule kwenye mchezo wa watani. Sasa kuelekea kwenye mechi hii ya kimataifa, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wanasema kwamba safari yao inaanza hapa mpaka hatua ya makundi, ni dhidi ya Asas Djibouti. Lakini pia kabla sijakutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Golini kama kawaida yupo Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu pia ni golikipa ambaye amekuwa anaonyesha uwezo mkubwa ndani ya kikosi, haswa kutokana na utulivu ambao amekuwa anauonesha mara zote. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameona asije na mabadiliko yoyote kwenye eneo hilo la golikipa. Maana kwamba Djigui Diarra, golikipa huyu kutoka nchini Mali, anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi hicho, maana kwamba ndiye ambaye atasimama kwenye milongoti mitatu. Lakini pia kwenye upande wa beki ya kulia yatakuwepo Yao Atolo Kouassi, beki huyu kitasa kweli kweli, beki ambaye wanayanga wanashangilia zaidi usajili wake. Mechi ya kwanza tu aliweza kuonyesha yeye ni beki wa aina gani. Ni beki ambaye ana uwezo wa hali ya juu, ni beki ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Hapa wanakuambia Kibwana Shomari ataendelea kusubiri kweli kweli. Lakini pia Nickson Kibabage yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Bwana mdogo Nickson Kibabage naye pia kwa wakati huu anapata nafasi kunako kikosi cha kwanza, hii kutokana na kile ambacho mwalimu anakiona kwa upande wa bwana mdogo huyu. Hivyo Nickson Kibabage yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati hii leo kwa upande wa mwalimu amekuja na mabadiliko, yupo Dickson Job, ambapo tunafahamu kwenye michezo miwili iliyopita kwenye upande wa ngao ya jamii hakuweza kupata nafasi, lakini kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anamrejesha kunako kwenye eneo la ulinzi Dickson Job. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia yupo kwenye eneo la beki ya katikati kama kawaida, nahodha ambaye ameshikilia kitambaa na ameshikilia nafasi hiyo, ya maana kwamba Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto watakuwa wakisaidiana kwenye eneo hilo la ulinzi. Lakini pia kwenye kiungo cha juu atakuwepo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, tunafahamu utulivu wake. Yanga yote ukiitazama inasimama zaidi kwa Khalid Aucho kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo la kiungo, atasaidiana na Pacome Zouzoua ambaye wana Yanga sasa wanakwenda kumshuhudia kwa mara ya kwanza kunako kikosi cha kwanza. Ule ufundi, ule unyumburifu anakwenda kuwaonyesha wana Yanga ndani ya kikosi cha kwanza. Lakini pia juu yao atasimama Stephane Aziz Ki. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Mwalimu anakwenda kumtumia Stephane Aziz Ki kimpango mpango, kwa sababu anafahamu mechi kama hizi zinahitaji mabao ya kiufundi zaidi, lakini pia kuna wakati mchezaji mmoja mmoja anaweza akaenda kuamua mechi. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anaona kabisa kwamba Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye anastahili zaidi kuwepo kunako kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la winga ya kulia Jesus Ducapel Moloko anakwenda kuaminiwa kama kawaida. Baada tu ya kurejea kwa upande wa Jesus Moloko, nafasi imerejea kwa upande wake kwenye upande wa winga ya kulia. Ni kama vile ushindani kwa upande wake ni mdogo zaidi kwenye eneo hilo kulingana na aina ya wachezaji ambao anashindana nao nafasi. Hivyo Jesus Ducapel Moloko anaendelea kuaminiwa kunako kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga, na kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi anaendelea kumwamini zaidi. Lakini pia Max Nzengeli moja kwa moja anakwenda kuaminiwa kwenye eneo la winga ya kushoto. Maana kwamba Max Nzengeli hii leo anaanzia kushoto kulingana na kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye mchezo. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji striker Afizi Nkonikoni naye pia anakwenda kuaminiwa moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji kwa mara ya kwanza kwa upande wa wanayanga Wanakwenda kumshuhudia sasa mshambuliaji huyo Hafidh Nkonikoni kuona ni namna gani ambavyo ana utimamu zaidi na ana ubora wa aina gani. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kupambana dhidi ya Asas Djibouti hapo jioni majira ya saa 11 kamili. Fahamu mchezo utapigwa kwenye dimba la Azam Complex.